Magonjwa tena hapo? Kuna magonjwa tena hapo?
Hakuna.
Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Karibu Ufunuo Kwaya. Wakati huo Deliverance Kwaya wanajiandaa tena nafasi nyingine ya upendeleo. Lakini endapo unahitaji kukutana na mchungaji Amani Mwasote, unahitaji uonane naye, karibu hapa Mbeya Revival Temple Kadege. Anapatikana siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Muda anaopatikana ni saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa na anamtumia kwa nguvu nyingi. Usikae na matatizo nyumbani, karibu Mbeya Revival Temple Kadege, utapata kufunguliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Karibu Ufunuo Kwaya, Deliverance Kwaya, tunajiandaa.
Lakini usikae tu jamani, kwa inavyoendelea unaweza na ukacheza nao. Haleluya. Au tunahitaji kukombolewa nyayo. Haleluya.
Vigelegele kwa Mungu wetu.
Amen.
Unajua kuna mtu mpaka saizi mtu hajatikisika pamoja na sebene loto hili. Kuna mtu hajacheza, yani hajisikii kucheza. Mwambie jirani yako usiwe hivyo.
Usiwe hivyo.
Haleluya.
Amen.
Shangilia tena kwa Mungu wetu. Wakati Deliverance Choir wanakwenda madhabahuni kutuletea wimbo mmoja, lakini Bethel Choir tujiandae kwa wimbo mmoja.
Amen.
Haleluya.
Huenda unajisikia kwenda posta na huelewi ni wapi. Utaingia mlango hapa, kuna watu utawakuta watakufungulia mlango. Hii geti utazunguka hivi, utakwenda kule, utakuta mlango wa jengo hilo kubwa, utaingia kule ndani, utakuwa umekwisha kufika. Haleluya. Lakini mkutano wetu unaendelea hapo kesho kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 kamili jioni. Lakini ibada zetu kesho zinaendelea kama kawaida mahali hapa. Tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 3, na ibada ya pili inaanza saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana. Tutaenda nyumbani, alafu tutarudi tena kuja kuendelea na mkutano wetu. Na wahudumu wa ibada zetu ni wageni wetu kutoka Marekani pamoja na baba yetu mtumishi wa Mungu Mchungaji Amani Mwasote. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa kwenye ibada hizo. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako hata kuitikia amina huwezi. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Studio karibu.
Haleluya. Yesu wetu anaweza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibu Bethel Kwaya, tarajia kwaya tunajiandaa.
Amen.
Lakini tunapenda kukaribisha kwenye ibada zetu za kila wiki hapa kanisani. Siku ya Jumatano ibada zetu huanza saa 8:30 mpaka saa 11:30 jioni. Lakini siku ya Ijumaa ibada zetu huanza saa 8:30 mpaka saa 11:30 jioni. Jumapili ibada tunakuwa nazo mbili, ibada ya kwanza saa 12 kamili mpaka saa 3 asubuhi na ibada ya pili saa 3 mpaka saa 7 mchana. Ibada hizi zote zinaongozwa na mpako wa mafuta kuhani wa Mungu Pastor Amani Mwasote, anatumiwa na Mungu wetu kuongoza ibada mahali hapa. Na tunamwona Mungu katika madhabahu hii ya Mbeya Revival Temple Kadege.
Amen.
Tunakukaribisha na wewe usikose, usikae nyumbani.
Amen.
Karibu mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Maji yatiririkayo wakati wote, ni maji yatiririkayo wakati wote. Njoo unywe maji, njoo unywe maji, njoo unywe maji, njoo unywe maji hayo. Ni maji yatiririkayo wakati wote, ni maji yatiririkayo wakati wote. Njoo unywe maji, njoo unywe maji, njoo unywe maji, njoo unywe maji hayo.
Tulio ndani ya Yesu hatuna mashaka, kwa maana tunalo tumaini. Tulio ndani ya Yesu hatuna mashaka, kwa maana tunalo tumaini ambalo ni Yesu.
Miongoni mwao wale waliokataa kumchagua Bwana, maana tumejengwa kwenye mwamba imara, maana tumejengwa kwenye mwamba imara. Sisi ni wa Bwana, tumechaguliwa
Tena vigelegele vingi kwa Mungu wetu.
Amen.
Wakati na wenyewe tarajia kwaya wanapanda madhabahuni kuja kumwimbia Mungu wetu. Lakini niombe kwaya zote ambazo tumekwisha kuhudumu, baada ya kuhudumu tu tusiondoke, tubaki mpaka mhubiri atakapomaliza kuhudumu mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Naomba kwaya zote baada ya kuhudumu tusiondoke eneo hili mpaka mhubiri atakapomaliza kuhudumu mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Karibu tarajia kwaya.
Lakini wale ambao tumekaa mbali, unaweza kusogea kwenye viwanja vya mkutano. Tuna viti vingi sana hapa havijakaliwa na watu, hivyo ni waombe wale tuliokaa kule nyuma kabisa, unaweza ukasogea. Wengine tumejificha huku kabisa kwenye kichochoro. Ninakuomba tu ukaribie, wala usiogope, hata sisi tuliokaa kwenye bajaji. Amina. Unajua unaweza kukuta bajaji inatembea na haina dereva. Haleluya. Hivyo ni kuomba usogee mbele kwa uzuri kabisa. Amen. Karibu.
Wewe wataka mema tu. Wewe wataka mema tu. Wewe wataka mazuri tu. Wewe wataka mazuri tu. Mabaya yampate nani? Mabaya yampate nani? Haya mabaya yamewekwa kwa kusudi, na mengine yameruhusiwa yakupate. Yanakuja kama mwiba, tena mwiba mchongo moyo. Maumivu yake ni makali, yanaumiza
Kristo makofi na vigelegele. Naomba usimame mahali ulipo, mtu mkazi wa jiji la Mbeya. Simama tu mahali ulipo, naongea na wewe Kiswahili. Inua mikono yako yote mitatu juu, alafu mpigie Yesu Kristo makofi. Makofi tena. Makofi tena. Kuna mtu bado hatuko pamoja. Asante sana. Sasa tuweze tukawa upande ule kule ili angalau mambo yote yaonekane vizuri. Inua mikono yako juu kama uko hapa kwenye viwanja vya mkutano. Hata kama uko nyumbani kwako unapika, inua mikono yako juu. Hata kama uko nyumbani kwako ulikuwa bafuni unaoga ili uje hapa, inua mikono yako juu, halafu mpigie Yesu Kristo makofi. Pigia Yesu tena makofi.
Give my hand claps to Jesus.
Jamani, sijazamu nishangae, mimi sio mzungu, mimi.